Aziz Ki atawashangaza. Mashabiki wa Yanga bado wanakumbuka kipigo walichokipata Jumamosi iliyopita dhidi ya Vipers ya Uganda kwenye mchezo wao wa kirafiki, lakini unajua kitu ambacho kinawapa kiburi na hawana hofu. Hapa kuna Aziz Ki, pale Mayele. Pamoja na kipigo hicho, Yanga wala hawajatoka kwenye reli na wapinzani wajipange msimu ujao wa Ligi Kuu Bara, na itaanza na mtani wake Simba kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema matokeo ya mchezo huo yamemuonyesha ni nini watakwenda kukifanya kwa siku zilizobaki kabla ya mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa pande zote mbili kuona makali yao akiukaribisha msimu mpya. Nabi anaendelea kuwapika vijana wake kwenye kambi yao ya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, na anatarajia makubwa kutoka kwao, akiwemo nyota mpya Aziz Ki, akiamini atawashangaza kwa kumfunga mtani Jumamosi Agosti 13 mwaka huu. Mbali na Nabi, mastaa wa zamani wa timu hiyo wamekiangalia kikosi cha timu yao, na licha ya matokeo yaliyopita ambayo wanaamini wapinzani wao watayachukulia kama Yanga haitatisha msimu ujao na kutamba uwepo wa Aziz Ki utaibeba na kuwashangaza. Moto wa staa wao mpya Aziz Ki. Wakimwelezea Ki kwa nyakati tofauti, mastaa wa zamani Beki Williams Mtendamema alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba Aziz Ki ni fundi atakayesaidiana na Mayele kuzalisha mabao mengi, isipokuwa kwa sasa anatakiwa kuyazoea mazingira kwa haraka. Ki ambaye usajili wake ulitikisa Yanga ikimsajili kutokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kiwango alichokionyesha dhidi ya Vipers ya Uganda ndicho kilichomfanya Mtendamema kumchambua kiufundi, na nukuu alichokizungumza hapa: mashabiki wanapaswa kumpa muda, ni mchezaji mzuri sana, wasitarajie mechi moja tu anafanya makubwa, kuna kuzoea mazingira na bado kocha anatengeneza combination nzuri, alisema na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, wachezaji wa Yanga walionyesha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na sio kitimu walipocheza na Vipers, lakini wengi wanajua mpira. Ukiachana na Ki yupo Gael Bigirimana, jamaa haimbwi ila atakuja kuwashangaza wengi. Mchezaji mwingine wa zamani wa timu hiyo Andrew Tito alisema kupitia tamasha la Wiki ya Mwananchi ameona ufundi wa mastaa, anaamini baada ya mechi tatu za Ligi Kuu Bara ikianza Agosti 15 mwaka huu atafanya makubwa, na nukuu alichokizungumza: kikosi cha Yanga kina wachezaji watulivu wanaotumia akili kubwa, ukiachana na waliokuwepo na timu msimu ulioisha. Hawa wapya wameongeza nguvu, mfano Ki na Bigirimana, alisema Tito. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Simba Yanga kazi ipo. Ratiba ya Ligi Kuu Bara imetoka huku watani wakipangwa kumalizana kwenye mechi ya raundi ya kwanza Jumapili Oktoba 23 mwaka huu, lakini kwenye mchezo wa awali Simba na Azam zitaanzia nyumbani huku Yanga ikipangwa kuanzia ugenini. Akitangaza jana ratiba hiyo, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo alisema ligi itazinduliwa na Ngao ya Jamii Agosti 13 mwaka huu, kishangwe kuanza siku mbili baadaye kwa mechi kati ya Ihefu na Ruvu Shooting na Ilea Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba yenyewe itakuwa wenyeji wa Geita Gold Agosti 17 mwaka huu, siku ambayo pia kutakuwa na mechi nyingine ikiwemo ya Azam dhidi ya Kagera Sugar na Coastal Union itakayoialika KMC jijini Tanga. Lakini wageni Singida Big Stars watakata utepe Agosti 16 dhidi ya Tanzania Prisons mjini Singida, siku ambayo Yanga itavana na Polisi mjini Moshi na Dodoma Jiji itacheza na Mbeya City. Kasongo alisema ligi hiyo itaisha Mei 27, huku akisisitiza ratiba imezingatia mambo kadhaa ikiwemo kalenda ya CAF na FIFA sambamba na kombe la Azam Sports Federation Cup na ile ya Mapinduzi ambayo hufanyika Januari. Na nukuu alichokizungumza: wakati wa kombe la dunia ligi yetu itaendelea kwa sababu hakuna timu inayotoa wachezaji kuanzia watatu kwa mujibu wa kanuni, alisema kiongozi huyo. Pambano la watani litapigwa katika raundi 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuanzia saa 11 jioni, huku kukiwa na kumbukumbu ya msimu uliopita timu hizo kushindwa kutambiana kwa kutoka suluhu kwenye mechi zote mbili. Hilo litakuwa pambano la 109 kwa timu hizo kukutana kwenye ligi ya bara tangu mwaka 1965, huku rekodi zikionyesha kuwa mara ya mwisho kwa Simba kupata ushindi mbele ya Yanga ni Februari 16, 2019 pale Meddie Kagere alipotemwa kwenye usajili wa msimu huu alipofunga bao pekee. Hii hapa ni ratiba ya ligi kuu bara ambapo mechi tano za Simba ni hizi hapa. Mechi ya kwanza kabisa ya Simba ni Simba dhidi ya Geita Gold ambapo mechi hii itachezwa nyumbani, lakini pia Simba dhidi ya Kagera Sugar, mechi hii nayo itachezwa nyumbani. Kuna mechi nyingine hapa inasema kwamba Simba dhidi ya KMC nayo itachezwa nyumbani. Kuna mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mechi hii itachezwa ugenini, pamoja na mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City ambayo nayo itachezwa ugenini. Kwa upande wa timu ya Yanga, mechi zao tano ni hizi hapa. Nikianza na mechi ya kwanza, Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, mechi hii itachezwa ugenini. Mechi nyingine ni Yanga dhidi ya Coastal Union, mechi hii nayo itachezwa ugenini. Pia kuna mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC, mechi hii itachezwa nyumbani. Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi hii itachezwa nyumbani. Nikimalizia na mechi ya Yanga dhidi ya Ihefu FC, mechi hii itachezwa ugenini. Kwa upande wa Azam, mechi zao tano ni hizi hapa. Mechi yao ya kwanza kabisa itakuwa ni Azam dhidi ya Kagera Sugar, mechi hii itachezwa nyumbani. Azam dhidi ya Geita Gold nayo itachezwa nyumbani. Azam dhidi ya Yanga, mechi hii itachezwa ugenini. Azam dhidi ya Mbeya City, mechi hii itachezwa ugenini, pamoja na Azam dhidi ya Tanzania Prisons, mechi hii nayo itachezwa ugenini. Nikusihi mtazamaji, kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti.